Hapa bwana, movie yetu ile inaanza hapa. Kuna huyu bidada ambaye anaitwa Beti, alikuwa ameenda kwa mganga akapewa dawa pale, itabidi akaende kaiweke pale njia ya panda. Akafika hadi pale njia ya panda akaiweka, lakini kuna mwamba alikuwa anamfuatilia. Sasa bwana, wakati anarudi nyuma bwana, yule mwamba akasema mbona makubwa haya? Yaani watu wanawanga hadharani hadharani. Akaanza kumfuatilia huyo mwamba bwana, alikuwa anafuatilia anaitwa X, akawa anamfuatilia, akashangaa, akaenda mahali hivi kuna mganga. Huyo mganga bwana anaitwa Sirbalo. Yule mganga sasa akaanza kumpigia pale mandumba mandumba yake. Mwisho wa siku akamwambia, vipi, unajua yani wewe shida yako wewe inaonekana kama kuna mtu wako ambaye anakufuataga usiku. Lakini kumbuka bwana, yule mwamba X anamwangalia tu, anamchungulia. Basi akanamwambia hivi, umzimu wa bwana wako ndio unakufuataga usiku na unakufanyia vyote hivyo unavyoviona. Sasa kitu ambacho unatakiwa kufanya useme okoro kama mara tatu, na sasa hivi utakopo free kabisa, yani hatakufuata tena. Ndio kwa hivyo mganga akasema ndio hivyo. Kwa hiyo usisahau bwana kuleta hela yangu hapa. Mazingira fulani akiwa sawa. Haya pale basi akamwambia unaruhusiwa kwenda. Basi bibi akaondoka. Sasa bwana, huku siku ya pili bwana wamekutana tena katika mgahawa. Bidada anatoka, mwamba anakuja. Ile kufika pale tu bidada akataka kudondoka, lakini mwamba akamdaka. Akaanza kumuuliza, vipi bibi, uko sawa? Niko sawa. Basi mwamba akataka kuondoka tena, bidada akae anataka kudondoka tena. Akawa anashangaa, bidada vipi mwana simuelewi. Akamuuliza, vipi uko sawa tena? Akasema niko sawa. Basi mwamba akataka kuondoka tena, bidada akadondoka tena. Akawa anashangaa, we vipi uko sawa? Akasema niko sawa. Basi sasa subiri niondoke. Akawa anarudi hivi. Wewe usilikuwa unaelekea ndani humo supermarket? Ah, nilikuwa nishasahau kabisa. Basi akaingia hapa, lakini akabaki tu anaangaliana. Basi huyu dada akawa anashangaa, mbona mimi nadondoka dondoka ovyo? Au mbona sielewi hapa? Au nishampenda? Haya pale. Sasa mwamba yupo ndani humo katika manunuzi yake bwana, kanunua mavitu kibao, kafika pale kahesabiwa zake bili pale. Basi mwamba akaona isiwe neno, subiri nimlipe niondoke zangu nyumbani. Basi akahesabu zake bili pale, akapoa cheki yake, akaondoka kinamna fulani bwana. Sasa bwana, mishale ya baadaye huku yule bibie bwana Beti alikuwa leo anatembezwa na mtu wake bwana. Sasa katika kutembeza akamuona mwamba njiani, akamwambia asimamishe gari. Akasimamisha pale, akaanza kumuuliza vipi? Akamwambia wewe unaweza ukaondoka, mimi kuna mtu hapa nipo naye mara moja, alafu baadaye nitakupigia au ni nini. Basi mwamba akakubali pale, akafunga mlango, mwamba akatoa gari lake pale, bibie akamfuata bwana pale. Ile kumfuata pale akaanza kumsalimia, mambo, ah poa, vipi? Ah fresh tu, vipi umesimama hapa? Akaambia ah, nakuona bwana umetulia tulia hapa, yani sielewi kwa sababu gani umetulia tulia maeneo kama. Akasema ah, hamna bwana, mimi hapa si nipo hapa naendelea maeneo fulani hivi, ndio maana nimetulia tulia tu hapa. Akasema ah, basi sawa, tuondoke basi huku maeneo tukaongee, kuna kitu nataka tuongee. Akaambia basi sawa. Basi wakaanza kuongozana pale, wakafika hadi mahali kuna mwembe pale, akachuma matunda mwamba, wakakaa pale, akampa bibie apple ale kidogo, si unaelewa tena mazingira fulani. Akasema hey, langu. Akasema hey, la kwako hilo, vipi unajiogopa mama, mbona shida ipo wapi? Basi pale bibie akaanza kulila pale. Anza kulila, mwisho wa siku akamwambia mchukua kwanza didi lako mwenyewe. Basi mwamba akasona isiwe neno. Basi pale wakaanza kupiga story pale, da unajua nini, mimi kama nimetokea kukuelewa hivi. Akasema hamna bwana, mbona maeneo kama haya tena afu unaongea vitu kama hivyo. Basi bibi akawa anajichekesha tu. Lakini sasa bwana, kilichomshangaza mwamba akamwambiaje, kuna siku nilikuona upo kwa mganga afu umeshika kikapu, sasa sijui ulikuwa unafanya nini kule. Bibi kusikia vile akaanza kushangaa, akasema wewe usiongee kwa nguvu, akanaangalia kwa huku, vipi umeniona kweli? Akasema nimekuona, sasa sijui kwa sababu gani umeenda kule kwa mganga. Basi akaanza kumuuliza pale maswali. Bibi akaanza kujikataa, hamna bwana, mimi sijaenda kwa mganga, labda itakuwa umenifananisha, mimi sijaenda kabisa. Akasema hamna bwana, mimi wewe nakujua na ulienda kwa mganga ni wewe, sasa si useme tu ukweli, mbona uko unaficha ficha? Basi bibi akawa anajishaua pale. Mwisho wa siku akasema basi nikwambie. Akaanza kumwambia da, unajua nini, kusema ukweli bwana, mimi siku chache nyuma mtu wangu nilikuwa naishi naye amefariki bwana. Sasa nikilala usiku na kuwa sielewi, naona kama kuna kitu hivi kinanikabakaba. Sasa nikaenda nikaongea na rafiki yangu akanishauri kuwa niende kwa mganga, ndio maana nikaenda kwa mganga na siku zile ukaniona pale. Sasa mwamba X akanashangaa, he, kwa hiyo sasa hivi hiyo hali imeisha? Akasema da, yani mwenyewe hata sielewi hapa, yani naona hiyo hali yenyewe inaendelea endelea tu, na hata yule ulioniona naye pale yule ni mtu mwingine tu anajaribu kunifatafata, lakini mimi hata simuelewi wala nini. Basi mwamba X akaanza kumwambia sasa sikia, ili kwa shida yako inatabidi sasa uende kwa daktari akusaidie, kwa sababu ukisema uende kwa mganga itakuja kuwa noma. Akaambia basi anaweza akanisaidia? Akasema anaweza akakusaidia kabisa yani. Haya bwana. Sasa bwana, safari ikatoka pale, mwamba X Beti wakaenda hadi kwa daktari. Kufika pale bwana, daktari anaanza kazi zake, anaanza Muuliza vipi sasa hapo? Basi bibi akaanza kujielezea bwana, da mimi usiku bwana nikilala naona kama nakabwa kabwa hivi shingoni na sielewi sasa kitu gani kinachofanya kitu kama hiko. Yaani kama anakwama kwama hivi. Sasa bwana bibi daktari akaanza kumwambiaje, da wewe kwa jinsi tulivyokupima hauna shida yoyote ile. Sasa kwa hiyo shida unayoongea wewe sasa sijui ni kwa sababu gani. Akasema sasa mimi ndo najiona hivyo, sasa utaniambiaje vitu kama hivyo? Akasema bwana wewe hauna shida yoyote, wewe ni uoga wako tu wewe mwenyewe, lakini hauna shida yoyote ile. Kwa hiyo unamaanisha mimi uoga wangu tu mwenyewe? Akasema yani wewe uoga wako wewe mwenyewe ndio unakufanyisha uwe hivyo, lakini una shida yoyote ile, na itabidi upunguze mawazo kwa sababu stress ndo zinazokuendelesha hadi unaona vitu vya ajabu. Sasa bwana katika kukaa kaa pale simu ya mganga inaita bwana, mganga anataka chake. Ah wewe, oya mganga ananipigia hapa, akasema emwe, nipe hiyo simu kwanza, nipe hiyo simu. Ah, mwamba akakata pale na kigongo chetu kikaishia hapo bwana. Sasa bwana hiki chuma hiki kukiona kama kifupi lakini kinafundisha kitu kikubwa sana. Yaani haswa kwa wale watu ambao wametokea kuyapata majanga hivi karibuni. Hivyo basi inabidi upunguze msongo wa mawazo na epuka kutumia hela zako kwa matumizi mabaya. Sasa huyu bibie Beti kilichokuwa kinamuendesha ni mawazo yake yeye. Yaani anamuona mtu tu anamkaba afu anaenda kwa mganga anadhani mtu anamjia kweli. Hamna bwana, mtu akifa hawezi akaja akakukaba. Kwa hiyo inabidi utumie hela zako kwa usahihi na upunguze msongo wa mawazo ili mradi uache kutumia gharama nyingi. Asante sana, ulikupo na mimi hapa storyteller wako Seif ALLY, ni katika channel yetu hii ya E7FLIX. Basi bonyeza kialama cha kusubscribe, ulike, comment na kushare, utakuwa umetisha sana mtu wani. Shukrani sana na chao, tukutane katika vyuma vinavyokuja.